Serikali ya Ujerumani mnamo Julai 29 ilisema ya kuwa tayari imekabidhi vifaru vinane vya Leopard 1A5, risasi 21,000 kwa ajili ya Gepard zinazojiendesha kwa bunduki za kujilinda dhidi ya ndege na misaada mingine katika kufikisha kwake misaada ya kijeshi kwa Ukraine siku za hivi karibuni. Kabla ya undani wa taarifa, basi pia nakukumbusha uweze kujiunga na familia ya JMTV kwa kubonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo, na asante na karibu sana katika ripoti ya muda huu. Serikali ya Ujerumani mnamo siku ya Jumatatu ilisema ya kuwa tayari imekabidhi vifaru vinane vya Leopard 1A5, risasi 21,000 kwa ajili ya Gepard zinazojiendesha kwa bunduki za kujilinda dhidi ya ndege na misaada mingine katika kufikisha kwake misaada ya kijeshi kwa Ukraine hivi karibuni. Trenchi hiyo pia ilijumuisha magari mawili ya kikundi cha bagi pizza mbili ya kuokoa silaha na vipuri, vyombo 10 vya uso visivyoshikanishwa pamoja na rada 10 za ardhini. Ukraini pia imepokea kofia 24,810 za vita na hospitali moja ya uwanja, ambapo pia vifaru vinane vya chui moja aina ya A5 vyenye vipuri vimetolewa chini ya mpango wa pamoja na nchi ya Denmark. Ujerumani imekuwa mfadhili wa pili kwa ukubwa wa kijeshi wa Ukraini baada ya Marekani, ingawa kansela wa Ujerumani wa kuitwa Olaf Scholz bado anasita kusambaza uwezo muhimu, yaani makombora ya masafa marefu ya Taurus huko nchini Ukraini. Berlin inapanga kufikisha msaada wake wa kijeshi kwa Ukraini kwa kima kingine cha euro bilioni 3.8 ambazo ni sawa na dola bilioni 4.13 katika mwaka huu 2024. Mwezi Mei pia iliripotiwa ya kuwa msaada wa kijeshi wa nchi hiyo kwa Ukraini utakatishwa kufikia nusu mwaka ujao kwa mujibu wa rasimu ya waraka wa bajeti ya mwaka 2025 iliyoripotiwa na shirika la Reuters mnamo Julai 17. Naye msemaji wa Baraza la Usalama la Taifa kutoka nchini Marekani wa kuitwa John Kirby alitangaza mnamo siku ya tarehe 29 mwezi huu ya kwamba nchi ya Marekani imeahidi silaha mpya, risasi na misaada mingine ya ulinzi kwa ajili ya Ukraini yenye thamani ya hadi dola milioni 200 za Kimarekani. Kifurushi hicho kinatolewa kwa Ukraini chini ya mamlaka ya rais maarufu kama PDA, ambayo inachukua vifaa vya kijeshi kutoka kwa Marekani iliyopo hifadhi ya kijeshi, ikimaanisha kuwa ucheleweshaji unaohusiana na ununuzi utakuwa mdogo. Fedha hizo ni pamoja na askari wa ulinzi wa hewa, silaha kwa mifumo ya roketi na silaha za mizinga pamoja na silaha za kupambana na vifaru. Aidha, Pentagon ilitangaza mfuko wa usaidizi kwa kutumia takribani dola bilioni 1.5 katika fedha za shirika la usaidizi wa usalama la Ukraine maarufu kama USAI. Na pia juu ya ufadhili wa kudumisha vifaa vilivyotekelezwa awali na nchi ya Marekani, uwezo mpya uliotangazwa ni pamoja na risasi za HIMARS, silaha za NASA MS yani NASAMS, Javelin na AT-4 za kupambana na silaha, vifaa vya vita vya elektroniki, raundi pamoja na silaha zingine na vifaa. Vituo vya kudhibiti maradhi nchini Marekani na idara ya ulinzi imetaja makosa mengine yenye thamani ya dola bilioni 2 ya uhasibu katika makadirio yake ya misaada ya kijeshi inayopelekwa nchini Ukraini, ambapo ripoti ya serikali ya uwajibikaji katika serikali yani GAO ilifichua hivyo mnamo tarehe 25 mwezi huu wa 7 2024. Idara ya ulinzi inaweza kutumia zaidi ya dola bilioni 2 za silaha kwa Ukraini ili kufunika kiwango ambacho tayari kimeidhinishwa na nchi hiyo ya Marekani. Asante kwa muda wako na pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zingine zaidi ambazo tukufahamisha siku ya leo Julai 30 ya mwaka 2024.